Kwako Spectacular anatuambia tufunge geti.
Yeah. Dada, unanirudisha shule. Kinge kinge. Ulinilipia ada.
Hilo spectacular limetoka kwa director kule.
Director himself.
Eh.
Bwana Benson.
Basi.
Amazing, wonderful.
Humu ndani mbona Vingereza ni vingi? Hao ndio mambo ya Serengeti Life. I like with the bike. They have been beaten, guys.
Yeah, kabisa.
Nafikiri kwa hivyo.
Nice.
Hapana.
Sawa.
Eti wananiambia lipi?
Unaweza ukalitaja hilo neno? Spectacular.
Bana, hebu mambo hayo baadaye.
Sawa. Tunarudi tunaendelea kwako. Na maswali hapa machache ambayo utajibu ndio au hapana, au kama kuna maelezo kidogo utatupatia.
Ndio.
Siri ya suti nzuri ambayo ukivaa yani ionekane kama imekukaa ni lazima ikufit kwenye kifua na kwenye hip. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Ni kweli. Sawa. Hairuhusiwi kuvaa accessories nyingi wakati umevaa suti, iwe pete, bracelets, cheni au miwani. Ni kweli ama si kweli? Yaani ukizidisha, labda umevaa pete sita ama labda umevaa mapete sita, umevaa bracelet huku umevaa saa, yani una mabling
Yani too much.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
bling wakati umevaa suti. Doli, una swali lolote hapo?
Yani kwamba hautakiwi kuvaa a lot of accessories ukiwa
Ah, so uko gentleman una pete kibao kama uko kama mganga
okay.
Kwa hiyo unashauriwa at least uvae pete moja, saa ama bracelet na miwani
kienyeji bana. Eh. Yeah, eh.
Okay.
for a classy suit.
Aha.
Ehe. Anasema back in the days kulikuwa na utaratibu wa kufunga vifungo vyote wakati umevaa suti. Sawa. Ikafika era wakawa wanafunga button moja tu.
Button moja
Ikafika kipindi ikaja sababu ya kuvaa single button kwa sababu hiyo ya kuto kufunga kifungo cha juu na cha chini.
na cha chini.
Ikafika era kwa kuna two button, lakini bado button ya chini unaambiwa ukivaa suti hautakiwi kuifunga. Kuna nini hapo? Kuna siri gani katika kutokufunga button ya
Ni fashion tu inabadilika hiyo, lakini na siri yoyote.
ni fashion tu?
Fashion tu inabadilika.
Mabadiliko ya fashion.
Mabadiliko tu ya fashion. Yeah.
Sawa. Wanasema usikae wakati umefunga vifungo vya suti yako. Ukikaa na vifungo vimefungwa na ukakaa comfortably, ujue umevaa suti kubwa. Ni kweli au si kweli?
Kwanza utakuwa hujawahi kuvaa suti, ndio maana ya kwanza.
Ndio maana utakaa huku umefunga.
Ndio maana umefunga, ina maana uelewi principles za suti ziko vipi.
Oh, so you have to unbutton the suit.
Yaani ukiona mtu amekaa afu kafunga, ina maana huyo ndio mara ya kwanza kavaa suti.
Kumbe kuna principles za suit.
Exactly.
Lazima ufungue.
Okay, wait. Let me do this. Kwa hiyo yani kwa hiyo nikitaka kukaa lazima unyanyue
Una suti yako ile ya
Lazima ufungue.
ufungue alafu ndo ukae.
Yeah, ndio ukae. Yeah.
Ehe.
Oh, kwa hiyo
Ukiona hujafungua alafu umekaa comfortably, ujue umevaa suti oversize.
Yeah, sure.
really now. Kumbe kuna mambo mengi sana kwenye hivi vitu.
Yeah, ndio.
Sure.
Basi sawa, umemaliza.
Mimi nimemaliza.
Bado tulikuwa kwenye swala la branding. Nilisema tutakuja kuliongelea hili swala la branding. Ulisema kwamba watu kukutofautisha wewe ni kwa kile ambacho unakifanya, kwa maana design zako peke yako. Lakini kuna kitu kama Tom Ford, kama tunavyojua, yani lazima ukibinua hivi suti za Tom Ford utakuta labda yani utakuta labda lebo zake,
Exactly. Tom Ford ukifungua suti yake utaikuta hapa.
Ndio.
utakuta hapa, utakuta yani vipi kwa upande wako wewe na branding?
Yeah, mi nguo zangu zote zina branding sasa hivi kiukweli. Nashukuru Mungu kwa hilo, nilijipanga, unaona bwana. Sema ni kwamba siwezi kuja na sample hapa niseme labda nionyeshe uone ndani ikoje.
Okay.
Ila kiufupi kama unavyoona hapa kuna brand hapa PND, unaona.
Cameraman tuone hii. Okay.
PND, Pizzo Nation Designer, unaona. Kwa hiyo popote ukiona unajua Pizzo ndo habari ya mjini.
Aha. Huyu ni wewe.
Hapo hapo
Aha.
Yeah.
katika hii tunahitaji lebo.
Yeah.
Hii ni lebo. Hakuna mistake moja ambayo inafanyika sana kwa wavaaji wengi wa suti.
Ndio.
Mtu ameenda kwa Pizzo kununua suti na ina hiyo lebo hapa.
Yeah.
Mtu haitoi. Haitakiwi. Mtu anaweza akanunua labda suti kutoka kwa brand kubwa, kwa hiyo akataka nyie muone wengine kwamba bana hii mimi suti bana hii Tom Ford hii.
Yeah, ni kweli. Changamoto hizo naziona.
Kwa hiyo mtu anakuwa hatoi ile lebo kama hivi ambavyo imevalika hapa.
Ndio.
Ni one among the biggest mistake ambazo zinafanywa na wavaaji suti wengi, kutoa labels.
Lakini umeweka tu kwa sababu unataka kutuonyesha ama lakini unajua kuhusiana na kile ambacho nani anakiongelea?
Yeah, sure. Nimemuelewa vizuri.
Unakifahamu?
Nakifahamu.
Okay. I was just checking. Yeah.
Okay, tunaomba utupe ushauri kuhusiana na uvaaji wa suti kwa kumalizia.
Ndio.
Ehe, kwanza tupe kwanza ushauri alafu baadaye tutajua tunakupata vipi kupitia mitandao ya kijamii.
Ushauri kwanza, suti kama suti lazima uwe na muonekano fulani.
Unaweza kuwa sio mrefu sio mfupi, unaona. Lakini kuna umbo fulani ukivaa suti na kukaa vizuri, sababu huwezi ukavaa suti labda sole, kama kuna mtu anaweza kaa yuko hivi hapa, upo mwembamba labda mwanaume sana, unajua eh? Kwa hata ukivaa itaonekana kama kuna kitu kama puto, unajua eh? Kwa lazima uwe kidogo angalau at least, yani kuna nyama nyama zipo, unaona.
Hiyo sio issue ya sasa ya designer mwenyewe kufit in kutokana na ule mwili wa yule mtu.
Wa ule mtu.
Sidhani kama kuna mwili fulani wa kuvaa nguo ya aina fulani. I think hiyo
Mimi ninapokuja kwako nategemea utanishonea kitu ambacho utanipima kitanifaa hata kama ni kimbaumbau.
ndio maana wanasema a suit has to, inatakiwa ikufit in.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Yaani inatakiwa ikusuti, ikushike kutokana na mwili wako jinsi ulivyo.
Ndio maana inaitwa suit.
It doesn't matter una body structure yako ikoje.
Ndio.
So long as nimekuja kwako, I expect kuonekana vile ambavyo nataka kuonekana regardless ni kibonge ama ni mwembamba ama ni nini.
Ndio.
Hapo unatuambiaje sasa ku clear hiyo doubts?
Labda yeye alikuwa anaongelea kuhusiana na watu wanaopendeza ni wa aina gani?
Yeah, kumbe umenielewa vizuri.
No, yani nimejaribu tu kuvuta kile ambacho ingawa ilikuwa ni tofauti na kile ambacho amekuuliza.
Ndio hivyo, hiyo ndio maana yangu nilikuwa namaanisha.
Okay, anyway.
Mimi na swali langu la mwisho. Na najua la kumalizia. Aina gani ya suti ambayo, rangi gani ya suti ambayo mwanaume, hasa mwanaume hapaswi kuivaa, yani akivaa anaonekana kabisa amechemka. Na rangi gani ya suti ambayo ni best, ambapo ni all over the world, yani ukivaa hiyo popote unapita?
Wewe ndio wewe.
Kiukweli kuna rangi ukivaa kwa mwanaume haipendezi. Kwa mfano tuchukulie kama rangi ya pinki.
Umekula suti full mzee, pink.
Ah, hapana, sikubaliani nayo kabisa. Yaani hata mtu akija akiniambia bwana, si sare yetu labda tunavaa, nitamshauri kwa staili yoyote.
Napo lakini katika dunia ya fashion there is no such a thing as kutafuta color fulani ambayo ina fit, labda okay, hii huyu bwana suti ya pink hatakiwi kuvaa mtoto wa kiume, ama suti.
Unaona?
Hiyo nafikiri Nana ni maono ya designer mwenyewe. Nafikiri yeye hapendi suti za pinki, so ameongelea, lakini katika ulimwengu wa fashion sidhani kama
Ulimwengu wa fashion we don't do that. Ulimwengu wa fashion we wear what we feel like wearing.
tunakupataje kwenye social networks.
Yeah, kiufupi naitwa Pizzo Nation Designer, CEO kutoka PND. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Pizzo_Nation_designer, ambao ni Pizzo PIZZO_Nation, Nation ya Nation underscore designer. Unanipata Pizzo Nation Designer.
Designer ya vipi? Ya designe ya? Nafikiri sisi tuna sign out.
Thank you so much guys. Tumepewa nguvu kubwa sana na Vodacom Tanzania pamoja na Serengeti Lite, the light with the bite.
Tomato.